Ikiwa nyumbani kwenye kombe la shirikisho barani Afrika akimkaribisha Real Bamako kutokea nchini Mali. Tayari Mpenja TV tuko hapa nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa kuhakikisha tunakuletea mfululizo wa matokeo yote. Hai ni mapema kabisa, majira haya ni saa 8. Unaweza ukaona namna ambavyo hali ilivyo hapa nje ya uwanja. Mashabiki tayari wameshaanza kujitokeza kwa wingi wake, wengine wakiwa wanasubiri tu muda uende, wengine wakiwa wanaendelea kupata lunch na wengine tayari wamekwisha pata nafasi ya kuingia uwanjani. Bana, niko na shabiki hapa Young Africans mapema, yuko na jezi yake, raba zake kali na vitu vingine kama hivyo, anasubiri muda ufike kwa ajili ya kwenda kutazama mbungi hiyo ya kombe la shirikisho. Nikukumbushe mchezo wa mwisho Young Africans kukutana na Real Bamako pale nchini Mali. Mchezo ulimalizika kwa sare ya kufungana kwa goli 1-1. Fiston Kalala Mayele akiwa wa kwanza kuwatangaza wananchi dakika za jioni, Real Bamako akiweza kusawazisha. Nikwambie kwanza habari za Silent Ocean, Simba wa Bahari wanasafirisha mzigo kutoka China, Marekani, Dubai pamoja na Uturuki, bila kusahau K4S Security, mabingwa ulinzi hapa Tanzania. E bana, habari Abubakar, nimeona huko nyuma umeandika Abubakar.
Nzuri.
Uko vizuri. Jina lako hilo ni jina lako?
Ndio jina langu hilo.
Unafurahi sana.
Ndio.
Hiyo ni Yanga bila shaka.
Nafurahi kwa sababu timu yangu naipenda.
Unaipenda.
Ndio, kwa sababu ukiangalia kwenye timu ya Makolo Simba hawana wachezaji sasa hivi wa kutusumbua sisi. Kwa hiyo lazima nifurahi, najivunia kwa timu yangu nilionayo. Ndio.
Na kipi ambacho kinafanya unajivunia zaidi, kwa sababu tunaona huku kwenye kimataifa ni kama mfanyi vizuri sana kama wenzenu upande wa
Kinachonifanya nijivunie kwa sababu kuona kwanza wachezaji wetu wana ile mudi ya kucheza mpira, wana ile, naweza nikasema wana ile mudi ya kusema kucheza mpira, wanacheza vizuri mpira, pia wanaongoza mpira vizuri. Ukiangalia Afrika nzima Yanga ni ya 4 kuongoza mpira, asilimia zote tunamiliki sisi mpira, sisi ni watu wa 4. Ndio maana najivunia hicho. Anyway, achana na Simba. Simba sasa hivi hawana timu. Simba timu yao sasa hivi hapa, kwa sababu ukiachana na mchezaji anaitwa Kibu Denis na Chama, basi hawana mchezaji mwingine.
hawana timu na wameshinda nje ndani dhidi ya Vipers.
Sasa wale ni vibwengo, wale ni sana na mfuniko na chupa. Sasa wale Vipers sio timu ile, kwa sababu Vipers na Simba ni kama wale wale tu, uwezo ni ule ule. Kwa hiyo hainishtui. Ingekuwa ni sisi kama wao Vipers jana tungewapiga kama 3. Sema wao Simba hawajui kucheza mpira bado, kwa sababu kama unaona jana Chama anaingia na mpira, anampiga chenga goalkeeper wa Vipers. Anaingia na mpira anazunguka nao anashindwa kufunga. Alafu ananyang'anywa mpira, unapigwa unabutuliwa unaenda nje. Sasa ndo nini sasa hiyo? Hajui.
Hao Vipers unakumbuka kwamba waliwatoa TP Mazembe ambao nyie mpo nao kwenye kundi moja.
Au Vipers? Hapana. Au kusema kwenye TP Mazembe sasa hivi hamna timu pale. Ndio maana hicho kitu hata unaona Yanga waliocheza, si ilikuwa tarehe ngapi? Yanga wamecheza tarehe ngapi na TP Mazembe hapa? Wamecheza tarehe, ilikuwa tarehe 3 si ya.
Tarehe 3.
Unaona amekuja hapa tumewapiga 3. Zamani TP Mazembe ilikuwa ni ya kupigwa hivyo. Kwa Mkapa ilikuwa inakuja inatupiga moja inaondoka. Inatupiga moja inaondoka. Sasa hivi unaona sasa hivi historia ndo tunaanza kuiweka sisi. Ndio.
Na kwa namna ambavyo naona Bamako ana nafasi ya kuchomoka leo hapa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa.
Bamako hana nafasi ya kuchomoka hapa kwa sababu ukiangalia
Bamako amejipanga kule, unajua alikaza mpaka dakika za jioni.
hapana. Ukiangalia Bamako, siwezi kusema Bamako ni wabaya sana wala ni wazuri, hapana, ni wa kawaida tu. Wala hawawezi kutusumbua. Kama kule tumeenda tumetoa nao draw, wakija hapa itakuwaje? Tutawafunga tu. Haina namna hapa, lazima tu watoke. Watoke wana goli 4 3. Ndio goli zetu hizo.
Mayele alitetema kule Bamako, leo atetema tena.
Ndio.
Unasema
Leo atatetema hapa Mayele. Kuna Msonda lazima atupie kamba, Mdasili lazima atupie kamba, huyo Mayele lazima ateteme leo. Na ndo kawaida yake kutetema kwetu sisi wananchi.
Sio ajabu.
Sio ajabu.
Ni jambo la kawaida tu, sisi tunaona jambo la kawaida.
Hivi tiketi uliokata ni ya VIP gani hiyo? Au?
Hapana, mimi nakata mzunguko.
Watu wa mzunguko.
VIP hakuna vibe, sipendi kukata VIP kwa sababu ukienda VIP unakaa, hakuna ngoma, hakuna nini. Mimi napenda kukaa kwenye ngoma. Ukiingia kwenye ngoma mimi utaniona nacheza vibe na hamasisha mwanzo mwisho, hakuna kulala. Tushangilie mpaka tuone goli tatu zimeingia hapa, ndo tunalala sasa. Sasa hivi bado muda haujafika. Tukishaingia kwenye uwanja ikifika ile mida ya saa 10 ngoma zimefika sasa, ndo vibe langu utaliona hapo sasa. Ndio.
Watani zenu jana ni kama walipwaya sana uwanjani, na leo nikiangalia ni kama dalili hamna hivi, na mtajaza uwanja.
Hapana, muda bado. Ukiangalia sasa hivi
Muda bado saa 9 inaenda.
saa 9 bado.
Utajaa.
Humu uwanja wameanza kuingia jana saa 10 ndo wameanza kuingia humu. Kufika saa 11 uwanja bado haujajaa. Kufika saa 12 ndo nikaona sasa uwanja angalau unaanza kujaa, lakini waliingiza mashabiki 22,000 kama sikosei. Ndo walichukua mashabiki 22,000 ukijumlisha na wanayanga ambao tuliingia humo sasa.
Kumbe pia unaanga jana ulikuja na wewe.
Jana nilikuja kuangalia
Sawa, natamani unipangie kikosi ambacho natamani kianze leo cha Yanga.
kikosi changu cha leo. Naweza nikasema, naweza nikapenda kama kikosi ambacho kiliingia kucheza ile mechi ya TP Mazembe, naweza nikasema labda acheze Diarra, aingie Diarra goalkeeper wetu, acheze Mayele, aingie Msonda, aingie Yahya Mdasil, aingie na Dickson Job beki kama kawaida, Dickson Job na Bakari Nondo Mwamnyeto, pia aingie nani Khalid Aucho, na pia aingie na mchezaji wetu nani, aingie Aziz, aingie na nani huyu? Jina kama linanipotea hivi kidogo.
Potea. Bana, namuona pia mwananchi njoo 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 tuzungumze hapa.
Oya,
Asante.
Bana, mbona shangwe sana?
mambo vipi? Shangwe leo tunataka tuwapige watu kibajaji tatu, si kawaida yetu tatu au mbili.
Muda bado. Mimi nakushikia.
Umesikia? Yanga si kawaida yetu ushindi 3 au 3-1. Yani Bamako hawezi kushindana na Yanga.
We, Bamako yuko vizuri. Hii nakushikia mimi. Bamako hawezi?
Hawezi kushindana na Yanga. Yanga ni timu ambayo ilifanya vizuri kwenye klabu bingwa kule, lakini bahati mbaya wale wenzetu Al Hilal wametuzidi nguvu ya pesa. Hela ndo inatengeneza mpira mzuri. Huwezi kuwa una hela chache alafu ukapata wachezaji wazuri, utapata kina Sawadogo. Sawadogo unaweza ukapata mtu kama yule wa kuitwa nani, kiungo wa jamaa yetu hao wengine Simba, ukitoa Sawadogo yule mwingine Bareke striker wao. Lazima uwekeze hela. Kama umeweka bilioni 20, lazima usajili wachezaji angalau wa bilioni 4 basi, ili upatie timu yako maendeleo. Jana yenyewe Mungu tu kasaidia, lakini ile ilikuwa ndo kwa heri, wangeitwa ile jina lao wenyewe wanajiita Zuena FC. Saizi sisi tunataka tumalizie Zuena.
Jana semaji mwenyewe alisema kwamba Zuena sasa hivi ameshabadilika.
Hapana, Zuena ni wao, ila bahati Zuena kwa kuwa mtoto wa kike ana bahati. Bahati ya mtoto wa kike ndio ilowakuta Simba.
Bamako anakuja kuharibu shughuli leo hapa.
Haiwezekani. Yanga tupo vizuri. Bernard Morrison amerudi. Huku tuna mtu Mayele, Stephen Aziz Ki, tuna mtu kama Djigui Diarra. Yaani Diarra sio kipa tu, ni zaidi ya kipa. Na anipoanzisha mashambulizi tayari Yanga Afrika tuna 100% ya kuanza mashambulizi. Kwa hiyo Yanga tupo vizuri. Waandishi wa habari muwe makini na Yanga, msiandike vibaya Yanga, mtapata laana. Haki ya Mungu na hadi nyinyi yani.
Hadi sisi sasa tufikia. Si hatupatilana.
Kiandika vibaya Yanga mnapata laana, kwa sababu Yanga ndio timu yenye uwekezaji mkubwa wa pesa kwenye msimu huu.
Kwa hiyo robo finali ile pale kwa uwekezaji.
Robo fainali ni ya kwetu, yani tuna uhakika 100%. Robo fainali ni ya kwetu, hamna mtu ambaye ataweza kutuzuia sisi.
We.
Asanteni waandishi, mimi nawaaga.
Asante. Bana, hawa ni baadhi ya mashabiki ambao nimepata nafasi ya kuzungumza nao hapa, na nikuambie jambo jema ni kwamba leo ni tarehe 8 ya mwezi wa 3 mwaka 2023 ambayo dunia nzima inaungana kuadhimisha kilele cha siku ya wanawake duniani, na mimi nikiwa Miongoni mwa wanawake natoa salamu zangu pia kwa wanawake wote duniani tukiongozwa na Rais wa heshima wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Uko wapi ukiwa unaangalia Mpenja TV? Utaandika hapo komenti yako, mimi baadaye nikipata moja nitakuweza kuisoma. Nikwambie Mpenja TV tunapewa nguvu kubwa na udhamini wa Johnson Trader, wanauza vifaa bora vya ujenzi ikiwa ni pamoja na nondo, bati, mbao pamoja na tiles, bila kusahau vunja bei. Hawa wanauza jezi za Simba pamoja na Singida Big Stars.